Haleluya, mpendwa, na kusalimia kwa jina la Yesu. Amani ya Yesu iwe na moyo wako katika siku ya leo na siku zote. Kwa majina naitwa Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ambaye aliniokoa, ambaye alibadilisha maisha yangu, ambaye aliniponya, ambaye alinipatia amani na matumaini katika maisha. Wakati uko unaona kama mambo haiwezekani, akaniambia kwamba kwake inawezekana. Kwa hivyo hata nakutabiria kwa jina la Yesu itawezekana. Mimi kuna mambo naangalia unaona kwamba haiwezekani. Unaangalia unaona kwamba wewe sisi maisha matakatifu, wewe si okoka, wewe si acha hiki, wewe si acha kile, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu itawezekana katika jina la Kristo Yesu. Na leo tunasoma kitabu ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, inasema ya kwamba kwa kuwa katika utimilifu wake Yesu Kristo hata tulipokea na neema juu ya neema. Pokea neema juu ya neema kwa jina la Yesu. Neema ni msaada ya Mungu ya kukuwezesha. Pokea neema, pokea neema ya kukuwezesha kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana katika siku ya leo ambayo ni leo ni Jumapili ya pili ya mwezi wa tisa. Jumapili ya pili mwezi wa tisa, na Mungu ametupatia neema ya kusikiza neno lake, na najua kwamba umebarikiwa kwa sababu si kawaida kusikia neno la Mungu, si kawaida hata kupata nafasi ya kupatana na mimi ama kupatana na wewe. Inagharimu neema ya Mungu kupatana. Mungu wetu akubariki sana. Kuna mambo mengine tunachukulianga ni kawaida tu, lakini mambo mengine si kawaida. Ni Mungu mwenyewe amesababisha hiyo kitu ikapate kuwezekana. Na lengo langu kubwa ya kukuongeleza ni kwamba ni Mungu anakupenda na Mungu hataki upotee. Kwa maana Bible inasema kwa kile kitabu cha Revelation chapter 20 verse 15 ya kwamba na iwapo mtu yeyote jina lake lilikosekana kwa kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivyo juhudi za Mungu ama juhudi za watumishi wake, juhudi za zile Mungu amenisaidia ni kuhakikisha jina lako linapatikana kwa kile kitabu ya uzima wa milele, ndio usitupwe katika lile ziwa la moto ambalo shetani amewekewa. Na kile kitu mimi naambianga wapendwa ni kwamba Mungu hakuhakikishia wanadamu jehanamu kama vile imeandikwa kwa kile kitabu cha Matthew chapter 25. Mungu hakuhakikishia mwanadamu jehanamu, Bible inasema aliwahakikishia shetani na malaika zake. So wewe sehemu yako si jehanamu, sehemu yako inafaa kuwa katika uzima wa milele. So hivyo siku ya leo lengo langu kubwa la kuona nikikutia moyo na nikikuongeleza, si kusema nimekosa kazi ya kufanya ama niko na akili ambayo imeharibika. Hapana. Kristo alitenda mambo mazuri kwa maisha yangu, akapata kunitoa katika hali ambayo singeweza kutoka, na kwa sababu na mimi lazima kwa msaada wake nijaribu na wewe upate kusaidika. Usikate tamaa na uwe na matumaini kwa maisha yako. Naweza kuta unafikiria kuna solution itapatikana mara nyingine, lakini hakuna. Mtu asikudanganye ati utapata suluhisho ya mambo kadha wa kadha kwa ndani ya pesa, ama ndani ya elimu, ama ndani ya marafiki, ama ndani ya jambo lolote, ndani ya dini. Maybe kuna dini unashiriki nadhani ya kwamba ina suluhisho ya maisha yako, lakini aliye na suluhisho na neno la mwisho la maisha yako ni Yesu Kristo, ambaye Mungu alimtuma akuwe jawabu kwa maisha yangu, kwa maisha yako, na najua kwamba anaweza hiyo kitu, unaona hawezi, anaweza. Kwa hivyo muamini Kristo Yesu na ubatizwe, hiyo ndio ndawa ya maisha yako, na maisha yako yatakuwa na amani. Umtegemee Yesu Kristo na usikubali kutenganishwa na yeye, maana mambo mengi yapo duniani yanayokuwa na malengo kukutenganisha na Kristo, ndio usipate kwenda mbinguni. Lakini wewe pigania ile hali yako ama ile nafasi yako ya kuwa ndani ya Kristo. Usikubali mke wako kutenganisha na Yesu, usikubali mume wako kutenganisha na Yesu Kristo, usikubali watoto ama wazazi wa kutenganisha na Kristo, usikubali mdosi, kazi unaoifanya, usikubali jambo lolote likutenganisha na Kristo, maana mambo mengine yote yatakwisha. Ukifa tu hiyo story zote zimekwisha, utabaki wewe na Mungu na Yesu Kristo, na nyinyi peke yenu ndio ambao sasa mtakuwa mnasema mbona ikakuwa hivyo wala sio vile. Kwa hivyo siku ya leo mpatie Kristo maisha yako. Haimaanishi ushukie mtu yeyote ama ukuwe na uadui na ndugu, dada, bwana yako, mke wako ama watoto. Hapana, haimaanishi hivyo. Inamaanisha kwamba Yesu Kristo akuwe the first priority kwa maisha yako katika jina la Yesu. Naambia yangu kwamba kipaumbele cha maisha yako ikuwe ni Mungu. Ya pili ikuwe ni familia yako, ya tatu ikuwe ni ministry ama huduma ambayo unaoifanya. Kwa hivyo Mungu ndiye wa kwanza, uhusiano yako na Mungu hiyo ndiyo ambayo unafaa uweke ikiwa kipaumbele. Ya pili ikuwe ya kwamba ni familia yako, ya tatu ikuwe ya kwamba ni huduma ambayo unaoifanya. Kwa hivyo Mungu, usikubali utenganishwe na Mungu, wekea Mungu tumaini kwa maisha yako, ukubali Kristo Yesu.
akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na inawezekana. Hapa vile tumesoma kwa kile kitabu ya Yohana, John chapter 1, ni Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaongelesha watu. Kuna wakati aliona Yesu amepitia mahali penye alikuwa, akasema, Yohana akamshuhudia, akapasa sauti yake akasema, huyu ndiye, huyu ndiye Yesu ndiye. Akasema kwamba huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana alizaliwa mbele ya Yesu, Yesu akazaliwa baadaye. Lakini hapa unasikia akisema kwamba huyu ndiye ambaye nilisema habari zake, maana alikuwa kabla ya mimi. Hiyo ni ushuhuda uko ndani sana. Ikiwa mtu ulizaliwa mbele yake na alafu useme alikuwa mbele yako, ni kumaanisha Yesu ni Mungu ambaye alibeba mwili wa binadamu, lakini kwa kuonekana alipotumwa hapa duniani alikuja kama binadamu, ndio wanadamu wakapata kushangamana, kuambatana na yeye na wakapate kupata kuokolewa. So Yohana anasema alikuwa kabla ya mimi, na Yohana alizaliwa mbele yake. Hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Yesu si vyenye ambao ni kimwili vyenye watu wanamshukulia. Na ndio Paulo alipokuwa anawaandikia wa Korintho, 2 Corinthians chapter 5, anasema hivi. Anasema kwa hiyo kitabu ya 2 Corinthians chapter 5 verse 17, hapo ukisoma ukianzia 15, anasema kwamba tulikuwa tunamshukulia Yesu Kristo kwa jinsi ya kimwili, lakini kuanzia saa hii hatumshukulii hivyo tena. Yaani akosaide venye tulikuwa tunamshukulia. Maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, na tazama yote yamekuwa mapya. So Kristo Yesu, akati Yohana anamshuhudia hapa, anasema kwamba alimwona akipita akasema, yule nilikuwa nawapatia habari zake ni huyu. Huyu ndiye ambaye nilikuwa napea habari zake, na nilitumwa ili nikapate kumshuhudia kwenu. Na anasema hivi, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi zote tulipokea na neema juu ya neema. Katika utimilifu wake Kristo, katika ujio wake Kristo, Mungu alitupatia neema juu ya neema. Neema ni ile uwezo ya Mungu ya kutusaidia. Mungu anatuwezesha kupitia kitu kinaitwa neema. Neema ni kama gate pass unapewa ya kupita mahali ambako ustahili kupita. So mbinguni tunaingia kwa sababu ya kupewa hiyo neema ambayo Mungu ametupatia, ambayo hatulipii kitu chochote. Tumepewa free tukapate kuingia ule ufalme wa milele baada ya kutoka duniani. Kwa hivyo tumtumikie Mungu. Kama hujamwamini, muamini kwanza, ukapate kumpea maisha yako, alafu uendelee kumtumikia hadi atakaporudi hapa duniani. Mimi naambianga watu ya kwamba Kristo alisema ameenda kutuandalia mahali. In the book of John chapter 14 verse 1 anasema kwamba msifadhaike ndani mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana nyumbani kwa Baba yangu makao ni mengi, maana naenda kuandalia mahali, nikisha maliza nitakuja niwashukue, ili mahali mimi nilipo na nyinyi mwepo. So tunasema kwamba Kristo Yesu hakusema kwamba tumkute, alisema atakuja. So hatufai kuwa na haraka ya kutoka hapa, tuwe na haraka ya kuhubiri Injili, kutumikia Mungu, maana kazi ya Mungu ni nyingi ya kupata kufanya. Kuna wimbo ambao nilikuwa nimeandikwa nikiwa kijana, hata kama sijafanikiwa kuingiza katika kanda. Ilikuwa inasema kwamba Mungu ni hifadhi. Chorus yake ilikuwa inasema hivi: Mungu ni hifadhi, nikutumikie Baba, uniweke hai kwa utukufu wako. Mungu ni hifadhi, nikutumikie Baba, uniweke hai kwa utukufu wako. Hii Mungu akitendea very, hivi very soon nitaweka kwa kanda na utapata kuisikia katika mitandao kwa msaada ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. So tuwe na ile mawazo ya kutumikia Mungu. Tuwe na nafasi na mawazo ya kuokoka. Hakuna wokovu mahali ingine, hakuna dini nyingine itakuokoa, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna dini fulani inaokoa. Wokovu ambao Mungu ametupatia ameuweka ndani ya Kristo. Ndio hiyo in John chapter 1 verse 16 nasema kwamba katika utimilifu wake Mungu alitupatia neema juu ya neema. Neema juu ya neema inamaanisha kwamba ni ile hali ya kuwezeshwa na Mungu kikamilifu. Yaani ile kuwezeshwa kabisa. Ile ya kwamba Mungu atakuwezesha, Mungu ameniwezesha, Mungu atatuwezesha kukua watu ambao watapata kuingia katika ufalme wake ambao ni ufalme wa milele kwa neema, kwa njia ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama hujaokoka, my brother, my sister, mpe Yesu Kristo maisha yako, na kama umeokoka, mtumikie Mungu kwa njia yoyote. Tafuta nafasi. Nakwambianga kwamba ukiniona mahali hapa ni juhudi za kuhakikisha sikomeshwi. Na jitahidi ile nafasi naweza pata nikufikie. Nikwambia kwamba tu Yesu anakupenda na Yesu anaokoa, na Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ndiye njia na ukweli na uzima. Yaani usikubali kukomeshwa. Usiseme sasa hapa nimekosa nafasi, sasa niketi. Hapana. Hata nile uende kwa barabara ukipiga nduru ukisema Yesu anarudi, hata kama utachukuliwa kama ni wazimu au utakuwa wa kwanza. Yesu Kristo mwenyewe alipoanza kuhubiri, kuna mahali walikuwa wanataka kumkamata wampeleke nyumbani wakisema amerukwa na wenda wazimu. Yesu Kristo in the book of Mark. Walikuwa wanataka kumkamata Yesu akisema kwamba amerukwa na akili, maana alianza kufanya mambo ambayo kwa jinsi ambayo si ya kawaida. Alivunja utaratibu ambao uliokuwako, akaanza kufanya kwa njia nyingine ambao tofauti. Wewe uende uangalie kitabu cha Mark chapter 1 and chapter 2, utapata mahali ambako wanataka kumkamata wakisema kwamba amerukwa na wakati, amerukwa na wenda wazimu. So siku ya leo ilikuwa tunakuongeleza nikwambia kwamba neema juu ya neema itapata kuwezesha. Ni kwa nini hatuwezi kukomeshwa? Ni kwa sababu neema itatuwezesha. Ile neema ya Mungu itatuwezesha. Yale ambayo hayawezekani kwa mambo mengine, yale hayawezekani kwa pesa, neema juu ya neema itaweza. Yale hayawezekani na elimu, neema juu ya neema itaweza. Neema juu ya neema itafanya yale ambayo dini imeshindwa, yale dini imeshindwa kufanya, neema ya Mungu itatenda. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kwa jina la Yesu, neema ya Mungu itakuwezesha. Hautakuwa ni mtu ambaye amelemewa, maana neema ya Mungu itakuwezesha na utapaa juu. Unaweza fanya yale ambayo wanadamu hawawezi, yale ambayo dini haiwezi, yale ambayo madaktari hawawezi. Neema ya Mungu itatuwezesha. Hatutakuwa wa kukomeshwa, maana tumepewa na Yesu neema juu ya neema. Yohana anaambia watu kupitia utimilifu wa Yesu tumepokea neema juu ya neema. Neema ya Mungu itatuwezesha tunapoendelea kutumikia Mungu, tunapoendelea kukaa kwa Yesu. Neema ya Mungu itatuwezesha. Hatutakomeshwa, hatutanyamazishwa na ulimwengu, hatutashindwa na dhambi. Neema ya Mungu itapata kutuwezesha. Yohana akaambia watu kupitia utimilifu wa Yesu tulipokea neema juu ya neema. Inatangaza neema ya Mungu kwa maisha yako. Neema ikakuokoe, neema ikakuponye, neema ikakufungue, neema ikakuweke huru kwa jina la Yesu. Mpendwa, neema itaweza. Na kama ungependa kumpea Yesu Kristo maisha yako, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, kutoka siku ya leo ninakukubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo mimi ni wako Yesu. Ondoa jina langu kwa kitabu ya mauti, uliandikwa kitabu ya uzima. Bwana Yesu, nakupenda. Asante kufa msalabani kwa ajili yangu. Asante kwa ajili ya kuja kuniokoa. Wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka. Asante Yesu kuniokoa. In Jesus name. Amen, amen, amen. Baba, natangaza mpendwa amekiri maneno ameokoka, kwa maana imeandikwa mtu yeyote atakayeliitia jina la Bwana Yesu atapata kuokolewa. God bless you. Mungu akulinde na Mungu akutendee miujiza isiyo ya kawaida kwa maisha yako. Natangaza neema juu ya neema kwa maisha yako. Kwa kile unaona haiwezekani, neema ya Bwana ipitie hapo ikuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Uwe na amani, uwe na furaha kwa sababu ya Yesu Kristo. Kaa kwa Kristo na wewe Mungu atazidi kuongoza in Jesus name. Amen. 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 Jesus, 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 Jesus. You are able, you are able, you are Able, you are able, you are able. Jesus, Jesus, Jesus.